Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Panaitwa New Peninsula Hotel. Hapa ndipo ambapo klabu ya Biashara United imeweka kempu yake, na moja kwa moja tutakwenda kuona mazingira ambayo wachezaji wanaishi katika kempu hii na maandalizi yao kwa ujumla. Kama tunavyojua Biashara United ni klabu moja ya ligi kuu ambayo inafanya vizuri katika ligi, na asili ya mafanikio huenda ni mazingira ambayo wanaishi ni katika hoteli hii, na tutapata mawili matatu kutoka kwa wenyewe wahusika wachezaji pamoja na viongozi wao. Pembeni kule kuna maeneo ya beach, iko karibu kabisa na ufukwe wa ziwa hili Victoria. Kwa mbele kule unaweza kuona kuna watu, kuna bichi, wa vijana wadogo wadogo wanacheza maji, hali ya hewa ni nzuri sana hapa. Na mbele yangu ninamwona mchezaji wa Biashara United. Atatuambia anaitwa nani na atatueleza kiufupi tu maisha ambayo wanaishi hapa. Unaitwa nani?
Deogratias Judika.
Deogratias Judika.
Judika.
Labda leo tumewatembelea hapa. Vipi mazingira ya kempu yenu?
Mazingira ni mazuri.
Ni mazuri. Na kipi ambacho kinakufanya mpaka uone mazuri?
Mandhari inavutia kama unavyoona mwenyewe.
Na pale naona beach, kuna wakati mnaenda ku refresh pale au?
Mara chache huwa tunaenda, lakini so mara kwa mara.
Labda tueleze sasa hivi Biashara United inafanya vizuri. Nini hasa siri ya mafanikio yenu?
Siri ya mafanikio ni kujituma tu, na watu tunapendana kwenye timu na tunafuata maelekezo ya mwalimu anachotaka na uongozi mzima kwa ujumla.
Unacheza nafasi gani?
Mshambuliaji.
Na mfano mechi ya Yanga ile ambayo imepita, ilikuwaje kuwaje jamaa wakawafunga hapa kwenu wakati walikuwa hawana historia ya kuwafunga?
Ni kweli unachosema, hawana historia ya kutufunga nyumbani. Lakini ujue mpira siku zote huwa una matokeo matatu. Jana kama ulivyoona mpira ndo kama vile tumecheza vizuri, watu tumecheza kati ya uwezo wetu, lakini ndo hivyo wamepata chance moja wametumia.
Nini waliwazidi sehemu gani?
Kusema kweli naweza nikasema ulikuwa tu 50-50. Nasema ndo hivyo, mchezo wa mpira ujue ni mchezo ambao wa makosa. Lazima ufanye kosa ndo mwenzio apate matokeo. Kwa hiyo hata kama wao wangekuwa wamefanya mistake hata sisi tungepata tu matokeo kama vile. Kwa hiyo niseme tu ndo hali ya mchezo ulivyokuwa.
Mnaenda kucheza na KMC mechi ijayo, mmejiandaje?
Sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri tu, hatuna shida la.
Ehe, tunarudi tena kwenye camp, mambo haya ya camp. Labda hapa ratiba yenu ikoje mnapokuwa kambini?
Ratiba yetu unapokuwa kempu ni kama unavyoona hivi, ni kempu, yani kempu ni hamna kutoka toka, hamna kufanyaje kuzurura, hamna.
Mnakuwa tu ndani.
Ya, kupumzika kwingi.
Asubuhi labda mnapo saa ngapi mnaenda mazoezini, muda wa chakula unakuwaje hivyo?
Inategemea sana uongozi, ratiba zao wanakuwa wanapanga vipi. Siku nyingine unaweza kufanya asubuhi, siku nyingine unaweza kufanya jioni hivyo.
Okay. Asante sana, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante na.
Leo ilikuwa ni siku ya mapumziko na wanarudi mmoja mmoja. Hapa ninamuona goalkeeper. Unaitwa nani?
Naitwa Edison.
Wewe unacheza nafasi gani?
Goalkeeper.
Edison.
Ndio.
Labda tueleze mazingira ya camp hapa.
Kiujumla camp iko vizuri. Tunaishi vizuri. Tunapendana. Yaani kiujumla camp iko vizuri.
Nini hasa siri ya biashara? Sasa hivi naona mko nafasi za juu, mnacheza kwenye 2, 3, yani nafasi za juu mnafanya vizuri. Sasa nini siri ya mafanikio yenu?
Nadhani siri ya mafanikio ni kujituma. Kila mchezaji anajielewa kwenye position yake, anacheza vizuri. Sasa mawaidha ya kocha. Nadhani si ndio hiyo.
Kwa jina naitwa Omari Hamisi, meneja wa timu ya Biashara Mara, almaarufu wanajeshi wa mpakani.
Wanajeshi wa mpakani, jina hilo limetokana na nini?
Hiyo jina limetokana kwanza na ukiangalia tuko mpakani mwa Kenya na Tanzania au mkoa wa Mara mpakani mwa Kenya, hali kadhalika tuko mwishoni. Sasa tukaamua kujiita wanajeshi wa mpakani kwa maana sisi tunalinda mipaka.
Biashara tunaijua, unaweza kwa faida ya watazamaji, imeanza lini na nini chanzo cha kuwepo klabu hii?
Biashara kama biashara ilianza kama vile wafanyabiashara walikuwa wanaamua kujikusanya ile masaa ya jioni kupata burudani, kutengeneza afya. Kwa hiyo ndivyo ilivyoanza. Mwisho wa siku wakaona mbona mwitiko umekuwa mkubwa. Sasa kama mwitiko umekuwa mkubwa, hebu tuanzishe hata timu ya vijana. Kwa hiyo ikaenda timu ya vijana, baadaye wakaona ikatokea fursa, kwa sababu tulikuwa tuna timu ya shiriki daraja la kwanza ya Polisi Mara. Sasa ukaja waraka kutoka FIFA kwamba timu zote za taasisi zinatakiwa ibaki timu moja. Sasa timu za polisi za mikoa ikabidi ziuze tuseme lile jina. Ndipo biashara walipoamua kununua lile jina la Polisi Mara, na kwa sababu wao tayari washatengeneza timu yao kama wafanyabiashara tu wa kujiweka vizuri na nini, sasa wakaamua kuisajili kama Biashara Mara, na ndio ilikuwa mwanzo wa timu ya biashara. Lakini ilianza kama vile sehemu ya kujifurahisha kwa wafanyabiashara. Kidogo kidogo ndio wakawa wanapata idea, mawazo mapya yakawa yanaongezeka. Kwani kumbe tukifanya hivi tunaweza tukawa na timu. Wakataka kutengeneza timu ya vijana. Wakati kutengeneza timu ya vijana, hapo hapo ndio imetokea fursa ya nafasi ya timu ya polisi kubaki timu moja. Sasa wakaona basi ni fursa hii, sisi tuchukue hii nafasi ili tutengeneze timu. Kwa hiyo walitengeneza timu ikiwa daraja la kwanza na ikaanza kushiriki mashindano ya daraja la kwanza.
Ilikuwa mwaka gani?
Timu yenyewe kwa ujumla rasmi ilianza kutengeneza 2013 kama unavyoona nembo inavyojieleza. Na toka ilivyobadilisha kuingia daraja la kwanza, ina leo ni mwaka, kwa sababu iliingia tu daraja la kwanza mwaka huo ikapanda. Kwa hiyo sasa huu ni msimu wake wa tatu toka imeingia Premier.
Kwa hiyo Biashara United ni ya wafanyabiashara.
Ni wafanyabiashara, lakini sasa baadaye wakaanza kutafuta, kwa sababu tunajua tuseme kupanua wigo, wakakaribisha na wanachama wengine kwa ajili ya kusupport. Unajua kuendesha timu ni gharama. Sasa wao kama wao tu wasingeweza. Kwa hiyo wakatengeneza wigo mpana, wakaingiza wanachama, wakatengeneza tuseme zile kamati ndogo ndogo za kuisapoti, na kikubwa ni wananchi wenyewe wa mkoa wa Mara.
Nini malengo ya Biashara United kwa msimu wake?
Malengo ya Biashara United ni kumaliza katika top 4, kwa sababu mwaka jana, msimu mwaka jana tulimaliza wa 9, lakini malengo yetu tulikuwa tumalize wa 5. Lakini malengo ya mwaka huu ni kumaliza katika wale 4 bora. Na ikiwezekana tuchukue, kwa sababu hatujaharibikiwa sana, ikiwezekana tuwe mabingwa, kwa sababu tunapopambana hapa ina maana kwamba huu ubingwa ni wa yoyote atakayekuwa ameperform vizuri anachukua.
Changamoto ya timu kama hizi, kuna changamoto gani labda?
Changamoto zipo nyingi. Kwa ujumla timu ndogo kama sisi changamoto ni nyingi, kwa sababu kuna wachezaji wanataka mishahara, kuna wachezaji wanataka wakae sehemu nzuri, bado kuna kuingiza wachezaji kambini, mnasafiri wanapataje posho, umeona? Haya, maandalizi ya mechi wanatakiwa kama hivyo unavyoona, wanatakiwa wakae sehemu nzuri, wale vizuri, wasiwe na stress yoyote, mawazo yote yatulie kwa ajili ya nini? Ya mchezo. Kwa hiyo changamoto zipo na kikubwa ni fedha.
Na wadhamini wenu wa sasa ni wa nani?
Timu kama timu tunadhaminiwa na Barrick pamoja na Jambo, ndio wadhamini wa timu. Wadhamini wa Premier ni kama unavyojua ni Voda pamoja na KBC na Azam Media.
Nani Bariki anahusika vipi na Jambo pia ana mchango wake ukoje?
Wana mchango mkubwa kwa sababu kila mtu ana play part yake. Kwa mfano Barrick yeye ana play part ya Huduma na pamoja na mishahara.
Kwa mishahara inatoka kwake.
Mishahara inatoka kwake.
Jambo.
Umeona? Jambo yeye halikuwa katika makubaliano ambayo alikuwa amekubaliana na viongozi ni kusapoti gari, jezi. Kwa mfano kuna jezi zinakuja mpya na usafiri, yani kwa maana ya kwamba maji, usafiri ndio hiyo gari pamoja na mafuta pamoja na jezi. Nafikiri ndio mkataba ulikuwa hivyo. Lakini nafikiri walikuwa na mpango wa kuuboresha tena zaidi.
Sawa sawa. Tumekuja hapa leo kwenye kempu, tumeona mazingira yalivyo ya kempu. Kempu yenu nzuri, hongereni sana.
Tunajitahidi hivyo hivyo. Kidogo kidogo, si haba.
Labda ilikuwaje mkafikiria mkaamua kukaa hapa na yani kitu gani kiliwashawishi?
Kikubwa unajua mchezaji yeye anapokwenda kucheza mechi anatakiwa awe comfortable. Kwa maana kwamba mazingira anayokaa, mandhari inayomzunguka imfanye mtu awe na hamu ya kucheza nini? Mpira. Ukimpeleka sehemu ambayo haimshawishi, inamfanya anakuwa na mawazo, yani hawezi kufikiria kucheza mpira, anaona mpira kama adhabu. Sasa tusichukulie, maana tumeamua kuwaleta maeneo kama haya ili wasichukulie mpira kama adhabu. Tunataka waupende mpira, waenjoy, wafurahie, kwa sababu akifurahia atatoka hapa anaenda kufanyia kitu kizuri.
Na hoteli hapa tunaweza kujua labda gharama zake zikoje?
Kwa wastani hapa gharama ziko juu, lakini sasa unajua tena mteja, na bahati nzuri mwenye hoteli vile vile ni sponsor wa biashara toka ilivyokuwa daraja la kwanza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kidogo hawezi kutoa gharama kama anavyotoa kwa wengine. Kwa hiyo sisi anakuwa kidogo anatushushia. Kwa hiyo siwezi kuizungumza moja kwa moja kama ni kiasi gani, kwa sababu hiyo iko kwenye utawala.
Meneja, kwa msimu huu timu yenu imesajili wachezaji wangapi?
Kwenye utaratibu wa usajili senior tuna wachezaji 29, lakini kuna under 20 ambao kwa utaratibu na kanuni huwa wanapandishwa. Kwa hiyo tuna senior 29 na under 20 wasiozidi watatu.
Kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawajapata kibali kucheza ligi.
Hao ndio walikuwa ni foreigners, wale wachezaji wa kigeni, lakini nafikiri process zao sasa hivi zimefikia tamati, kwa sababu kilichokuwa kinagomba tu ni fedha.
Wako wangapi?
Hao wachezaji foreigner wako 7.
Kwa hiyo kama lini tutaanza kuwaona uwanjani?
Tunategemea mechi ya KMC wanaweza wakaanza kuonekana uwanjani. Baadhi wanaweza kuonekana uwanjani. Baadhi yao.
Kapteni wa timu ni nani na msaidizi wake?
Kapteni, tuna kapteni mwandamizi ambaye ametoka na timu toka daraja la kwanza. Japo katikati kapteni wa daraja la kwanza alikuwa mwingine, lakini baadaye akaja akakaimu na sasa kuwa rasmi kapteni mkuu anaitwa Abdul Majid Mangalo. Msaidizi wake naye vile vile ni mwandamizi anaitwa Len Vedastus Kisu. Huyu ni mdogo wake na yule goalkeeper aliyekuwa Azam.
Mimi naitwa Kelvin Friday, ni mchezaji wa Biashara, nafasi ya ushambuliaji.
Tuambie kempu yenu hapa leo tumetembelea, mazingira yakoje?
Kempu nzuri kiujumla, wakati tunajiandaa na mechi ya KMC, kuzingatia tumetoka kupoteza mechi iliyopita, lakini tumejipanga upya mazoezini, tunaamini tutafanya vizuri zaidi.
Kwa nini mmepoteza mechi yenu dhidi ya Yanga?
Mechi ilikuwa nzuri na ilikuwa ngumu. Ukiangalia nafasi ya kila timu, wenyewe walikuwa wana uhitaji wa zile point na sisi pia. Ukiangalia mechi ilikuwa na ushindani, ila ndio hivyo, mmoja lazima ashinde au kudraw, lakini kikubwa tumejipanga zaidi ili tuweze kufanya vizuri.
Mechi ya KMC unaizungumziaje? Ndio mnaenda kucheza.
Itakuwa ngumu ukiangalia wenzetu wametoka kushinda mechi iliyopita, kwa hiyo wana confidence, na pia ukizingatia msimu uliopita mechi hapa tuliwafunga, kwa hiyo watakuja pia wamejiandaa zaidi. Nategemea itakuwa mechi ngumu ya ushindani.
Na mashabiki wa Biashara United, maana Biashara United ni moja ya timu yenye mashabiki wengi sana, unawaambia nini?
Hilo ni ukweli, mashabiki wetu wanachangia asilimia kubwa sana ya ushindi wetu, wanatupa sapoti sana, hasa mechi za nyumbani tunapata hamasa sana, kwa sababu ukiangalia mashabiki kwa kweli kwenye mpira wanachangia sana asilimia kubwa pia ya matokeo, hamasa. Kwa hiyo mchezaji hata akiwa ndani anakuwa hataki kuangusha mashabiki wake. Hilo linatusaidia kiukweli. Tunaomba waendelee kutupa sapoti, waje kwa wingi viwanjani hivyo.
Unaionaje Biashara United katika msimu huu? Maana naona kama mmeanza na kasi.
Ya timu iko vizuri, tuna mwalimu mzuri na pia kulikuwa na baadhi ya maingizo mapya kidogo, timu inaanza kupata muunganiko. Tulianza vizuri lakini kwenye mechi za mwanzo pia ilikuwa inatupa tabu kidogo kwa sababu timu ilikuwa mpya, ukizingatia waliondoka watu kama wanne hivi watano kwenye kikosi cha kwanza, kwa hiyo wakaingizwa wengine wapya. Kwa hiyo timu ilikuwa bado haijapata momentum, ila kwa sasa hivi kadri mechi zinavyoendelea nadhani muunganiko unazidi kuonekana hadi ikifikia raundi ya kwanza mwishoni mwalimu anaweza akawa amepata muunganiko mzuri zaidi.
Kevi, umecheza timu tofauti tofauti, labda tofauti wake ni nini ukiangalia Biashara United na timu ambazo umetoka?
Kila timu ina tofauti yake, kimiundombinu, kwenye filosofi ya uchezaji. Tofauti sio kubwa sana, ila tofauti ya huko nilipotoka, labda kila timu nilicheza ilikuwa na daraja lake. Mfano nilikuwa Azam, ya kuna utofauti pia na huku aina ya wachezaji na nini, ila mchezaji kama mchezaji unatakiwa ubadilike kulingana na mazingira yanavyotaka.
Tofauti yake hujaieleza hapo, Azam labda wakoje sasa?
Ya tofauti kiukweli, hata Ulaya timu kama timu, kuna timu za madaraja, kuna daraja la juu, la kati na nini. Kitofauti ya kiuchumi, umeona, huwezi linganisha labda Biashara na Azam kiuchumi, kwa sababu Biashara ukizingatia kwanza ndio timu ambayo ina misimu kama kiuzoefu unachozungumzia hapa tena, ina misimu kama mitatu kwenye ligi. Kwa hiyo lazima kuna utofauti na Azam kiuchumi, uzoefu, kila kitu, kiuendeshaji, kila kitu.
Unaweza kutuambia labda ratiba yenu ya camp, mnapokuwa camp inakuwaje?
Ratiba
Ya labda kuanzia asubuhi mpaka jioni.
kuanzia asubuhi. Asubuhi mara nyingi huwa asubuhi sana tunaenda mazoezi. Baada ya hapo tukirudi unapata kifungua kinywa. Mchana hivyo kuanzia mida ya saa 7 chakula cha mchana, jioni hivyo. Mara nyingi kipindi ambacho tuko karibu na mechi huwa tunafanya section moja tu ya mazoezi.
Asante sana Kevin.
Nashukuru sana.
Tupo na kapteni msaidizi wa Biashara United, atatuambia anaitwa nani na imekuwaje, alianza lini hapa klabuni.
Kwa majina naitwa Leni Vedastus Kisu, ni mchezaji wa Biashara, pia ni nahodha msaidizi.
Kisu ni una undugu na goalkeeper yule Kisu?
Ya, ni ndugu yangu, ni bro wangu, ninamfuata mimi
Ni ndugu yako kabisa.
wa damu toka nitoke.
Wewe ulijiunga lini hapa Biashara United?
Biashara sio kwamba nimejiunga Biashara, kabla haijawa Biashara ilikuwa Polisi Mara. Mimi nimeanza kuichezea ikiwa Polisi Mara mpaka leo hii imekuja kubadilishwa jina kuitwa Biashara, bado nipo. Bado naitumikia.
Wewe ulianza na ikiwa inaitwa Polisi.
Ya, ilikuwa inaitwa Polisi Mara.
Tofauti yake ni nini kipindi kile na sasa hivi?
Utofauti wake ni jina tu ndo limebadilika na nafasi iliyopo, kwamba ile ilikuwa daraja la kwanza ilikuwa Polisi Mara na hii saizi ni Biashara iko ligi kuu, ndo tofauti.
Katika klabu changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto sioni kama tutakutana nazo, ila ndio hivyo tuwapambana na kila kitu tutachokiona mbele. Si wachezaji tunaficha vingi, ila sio mpaka kila mtu awe anakitambua.
Hivi mechi yenu na Yanga mlipoteza, ilikuwaje ule mchezo?
Mchezo ulikuwa poa kwa pande zote, japokuwa wenzetu walipata nafasi wakaitumia, pia tulipata nafasi nyingi tukashindwa kuzitumia. Mwalimu kaona makosa na akayafanyia leo masaisho mazoezini. Nahisi katika mchezo unaofuata dhidi ya KMC nahisi tamfurahisha pia.
Msimu huu unaambia nini mashabiki wa Biashara United?
Mashabiki napenda kuambia kwanza tunawashukuru kwa sapoti wanaotupatia. Kwanza bila wao tusingefika hapa hii nafasi tuliopo. Pia tunapenda waendelee kutusapoti hivi, waendelee kutupatia moyo wanaotupatia, wazidi kuja viwanjani na sisi tunawaahidi tutaendelea kuwapa matokeo mazuri.
Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Mimi ni mwenyeji wa Musoma.
Wenyeji wa hapa, ukikaa pembeni unasikia wakorofi na nini na nini. Hivi hebu tuambie, ni kweli hilo kwamba watu wa Musoma ni watata?
Sio kweli, sio wakorofi. Japokuwa kuna vitu wao vinatokea mkoa wa Mara, sasa unakuta wanaunganisha kwamba wote wakorofi, ila sio wote wakorofi.
Vitu gani?
Kama unavyosikia wanakatana mapanga sijui wapi. Sasa ikija hivyo wanaunganisha, hata kama wewe si wa hivyo na watakuunganisha.
Mapanga yanakatwa wapi?
Tarime huko.
Kwa hiyo nyinyi ni tofauti.
Tofauti, tofauti sana.
Kwani hapa ni watu jamii gani? Tarime ni jamii gani na hapa mpo jamii gani?
Tarime wengi ni Wakurya. Ila hapa Musoma mjini ni mchanganyiko wa makabila mengi.
Kama
Wajita, Wahaya, Wakurya pia wamo humu, Wanyakyusa, makabila mengi sana yamechanganyika humu.
wewe kabila gani?
Mimi Mjita.
Kwa hiyo nyinyi sio wakorofi.
Sio wakorofi kabisa.
Asante.
Asante pia.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.